Wakati mwingine tena ambapo tunakutana hapa AyoTV na millardayo.com katika uchambuzi wa magazeti ya tarehe 29 mwezi wa kwanza 2017, ambapo kwa siku ya leo tuna magazeti ya Hard News pamoja na michezo. Karibu sana. Jina langu naitwa Alice Tupa.
Asante kwa kujiunga na mtu wako wa nguvu, ripota wako wa nguvu Millard Ayo. Hapa ni Pugu Road, Dar es Salaam. Leo nimetembelea kwa mara ya kwanza Danube Home ambayo inapatikana GSM Mall. E bana, sikuwahi kujua kama kuna Watanzania wamewasogezea Watanzania wenzao vitu vyote vizuri. Sasa tembea na mimi tuone moja moja jinsi ambavyo inakuwa. Ni mara nyingi utakuwa umemwona Millard Ayo akiposti picha mbalimbali za nyumba kwenye Instagram, Facebook, Twitter na kwenye millardayo.com. Sikuwahi kujua pia kama nitakutana na sehemu Dar es Salaam ambako wanauza vile vitu ambavyo vinakamilisha nyumba za nguvu. Kiukweli siwezi kumaliza ghorofa zote nne kukuonesha kila kitu kwa sasa. Cha kufanya ni wewe kuja hapa GSM Mall Pugu Road ujionee na vingine vingi ambavyo sijakuonesha bado.
Na habari kubwa kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi kutoka katika magazeti ya Hard News ni pamoja na habari inayosema serikali yaonya msimamo wa CHADEMA. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia tukiliangalia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo, habari kubwa ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi ni pamoja na taharuki wachimbaji wakifukiwa saa 80. Pia kuna habari inayosema Zitto polisi kama sinema, polisi alivyojiua kwa kisa cha ajabu, na ziara ya Majaliwa yaibua madudu. Na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa kwa mbele, habari kubwa inayosema serikali yaonya msimamo wa CHADEMA. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika gazeti la Mwananchi. Lakini pia katika gazeti la Nipashe habari kubwa zinasema taharuki wachimbaji wakifukiwa saa 80, na pia polisi alivyojiua kwa kisa cha ajabu, ziara ya Majaliwa yaibua madudu, na Zitto polisi kama sinema. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo tutaziangalia kwa undani zaidi. Na moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema serikali yaonya msimamo wa CHADEMA, yasema iwapo madiwani wa chama hicho cha upinzani wataendelea na msimamo wa kutoidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 5.8 inaweza kuzihamishia katika miradi mingine ya maendeleo. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi inasema fedha za mauzo ya hisa za kampuni ya usafiri Dar es Salaam UDART zimeibua mjadala baada ya CHADEMA kuweka bayana kuwa iliagiza makada wake wasiadhinishe matumizi yake kuepuka kubariki ukiukwaji wa sheria na taratibu, huku serikali ikionya kuwa inaweza kuzihamishia katika miradi mingine ya maendeleo. Fedha hizo ni kiasi cha shilingi bilioni 5.8 zilizolipwa na kampuni ya Simon Group kwa ajili ya kununua asilimia 51 ya hisa za shirika la usafiri Dar es Salaam UDA. Akizindua mradi wa mabasi yaendao kasi unaoendeshwa na kampuni ya UDART Jumatano, Rais John Magufuli alitoa siku 5 kwa baraza la madiwani wa jiji la Dar es Salaam kuamua matumizi ya fedha. Lakini Ijumaa baraza hilo ambalo madiwani wake wengi wanatoka Umoja wa Katiba ya Wananchi UKAWA likaamua kutoadhinisha matumizi ya fedha hizo kwa kile kinachoelezwa kuwa mchakato wa uuzaji wa hisa hizo ulikuwa na kasoro, hivyo madiwani wa CHADEMA hawawezi kubariki ukiukwaji huo wa sheria na taratibu. Akizungumzia msimamo kuhusu fedha hizo jana, naibu katibu mkuu wa CHADEMA Zanzibar Salum Mwalimu alisema hawako tayari fedha hizo zitumike wakati inajulikana kuwa mchakato wa UDA ulikuwa haueleweki tangu mwanzo. Wakati CHADEMA ikiweka msimamo huo kwa madiwani wake, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene aliliambia gazeti la Mwananchi jana kuwa serikali ina mkono mkubwa katika halmashauri kutokana na nyingi kushindwa kujiendesha na hivyo anasubiri uamuzi wa rais ili atekeleze. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Lakini tukiziangalia habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Mwananchi zinasema mabadiliko makubwa chuo kikuu Mlimani. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 5. Lakini pia kuna habari inasema watu 15 waliofukiwa mgodini waomba sigara soda. Ni habari pia hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Mwananchi. Habari nyingine zinasema treni mpya ya umeme Dar Moro kutumia dakika 90. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema amri za Trump zaitikisa dunia, ambapo amri hizo zimeorodheshwa hapa kuwa ni ukuta wa Mexico, usalama wa Marekani, tathmini ya mazingira Obamacare. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Mwananchi. Moja kwa moja tukiliangalia pia gazeti la Nipashe kwa siku ya leo katika ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inasema taharuki, wachimbaji wakifukiwa saa 80, mitambo yawekwa pembeni, mikono yaonekana njia bora, ni jitihada siku tatu za kuishi bila maji zisizidi kupita. Ni habari hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa pili. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema wachimbaji wadogo 14 katika mgodi wa dhahabu wa Razedi kata ya Nyarugusu mkoani Geita wakiwa wamefukiwa ardhini kwa zaidi ya saa 80, huku binadamu wakiwa na uwezo wa kuishi kwa wastani wa siku tatu tu bila kunywa. Jana serikali ilitaka jitihada za uokoaji ziongezwe kuwa za usiku na mchana. Akiwa katika eneo la tukio wilayani Geita jana, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medadi Kalemani aliuagiza uongozi wa mkoa kusimamisha shughuli zote nyingine na kuhakikisha nguvu hizi zinaelekezwa kuokoa wafanyakazi hao 14 wa mgodi wa dhahabu unaomilikiwa na kampuni ya Razedi Union. Aidha, Waziri Kalemani akiwa katika eneo la tukio wilayani Geita jana, naibu waziri wa nishati na madini Dr. Medadi Kalemani aliuagiza uongozi wa mkoa kusimamisha shughuli zote nyingine na kuhakikisha nguvu hizo zinaelekezwa kuokoa wafanyakazi hao 14 wa mgodi wa dhahabu unaomilikiwa na kampuni ya Razedi Union. Aidha, Waziri Kalemani aliagiza timu ya uokoaji yenye vifaa vya kisasa kuanza mara moja kazi ya kuchimba njia mbadala kwa ajili ya kupata nafasi ya kupitishia chakula kwenda kwa wahanga wakati juhudi nyingine zikiendelea. Wachimbaji hao ambao miongoni mwao kuna Mchina mmoja walifukiwa Jumatano usiku na mpaka siku ya tatu juhudi za kufukua shimo lililojifukia zilikuwa zikiendelea bila mafanikio. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Na tukiangalia habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa huu wa pili wa gazeti la Nipashe nasema Zitto polisi kama sinema. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi nasema wakati taarifa zikienea kwenye vyombo vya habari vikiwemo vya kimataifa na mitandao ya kijamii jana kuwa kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Zitto Kabwe amekimbia nchi akihofia kukamatwa na jeshi la polisi, chama hicho kimesema yupo nyumbani kwake akilea mtoto. Zitto ambaye ni mbunge wa Kigoma mjini alifunga ndoa katikati ya mwaka jana. Na akizungumza na Nipashe jana, ofisa habari wa chama hicho Abdalla Hamisi alisema Zitto yupo salama nyumbani kwake ingawa hakusema ni mkoa gani. Alisema taarifa za kwamba Zitto yupo nje ya nchi sio za kweli na kwamba kama jeshi la polisi linamtafuta linaweza kumfuata nyumbani kwake. Jana mchana, baadhi ya taarifa zilidai kwamba kiongozi huyo ACT Wazalendo amekimbia nchi akiogopa kukamatwa. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa pili wa gazeti hili. Habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe inasema ziara ya Majaliwa yaibua madudu, na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema ziara ya siku 7 Waziri Mkuu Kassim Majaliwa katika mkoa wa Njombe iliyomalizika juzi imeibua madudu mbalimbali ikiwemo ubadhirifu wa mabilioni ya fedha za umma unaofanywa na watumishi wa idara na mamlaka za serikali. Hatua hiyo imeonyesha kuwa pamoja na jitihada za serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais John Magufuli za kudhibiti mianya ya wizi na ubadhirifu wa fedha za umma na utendaji mbovu, bado kuna kazi inahitajika kufikiwa kwa azma hiyo. Katika ziara hiyo, Waziri Mkuu alishuhudia upotevu wa fedha zikiwemo zaidi ya shilingi bilioni 1.4 za vyama vya kuweka na kukopa SACCOS, huku waliohusika na kadhia hiyo wakiwa hawajulikani walipo. Mbali na fedha hizo, Majaliwa alishtushwa na matumizi yenye utata katika wilaya ya Ludewa shilingi milioni 700, huku ikibainika kwa shilingi milioni 200 zimetumika kuchorea ramani ya majengo mapya ya halmashauri hiyo. Pia alibaini kuwa baadhi ya watumishi ngazi za wilaya wanafanya mambo kwa manufaa binafsi, wakiwemo idara ya ardhi wanauza viwanja mara mbili mbili na hata kununua viwanja vya serikali kwa bei nafuu na hatimaye kuviuza kwa bei kubwa. Na tukimalizia na habari nyingine ambayo inapatikana katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Nipashe nasema polisi alivyojiua kwa kisa cha ajabu. Polisi mmoja kituo kidogo kilicho tarafa Igurubi wilaya Igunga mkoani Tabora, ambaye alikuwa na tabia kutishia kujiua mara kwa mara ikiwemo kwa kunywa sumu na kujipiga risasi, alitumia shuka hatimaye kuondoa uhai wake. Konstebo wa polisi Godfrey Mwenda mwenye umri wa miaka 32 imeelezwa alijiua kwa kujinyonga kwa shuka kutokana na wivu wa mapenzi dhidi ya nyumba ndogo yake. Akizungumza na gazeti la Nipashe, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Hamisi Selemani Isa alisema askari huyo alijinyonga Alhamisi saa 3 usiku. Kamanda Isa alifafanua kuwa askari huyo alikuwa na tabia hiyo ya kutaka kujiua mara kwa mara. Hata hivyo, akiwa katika kituo cha polisi Simba aliwahi kutishia kujiua kwa kunywa sumu. Aidha, Kuwa akiwa kituo cha polisi Igunga pia alitaka kujiua kwa kujipiga risasi. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi katika ukurasa huu wa 12 wa gazeti la Nipashe. Habari nyingine tukiziangalia ambazo zinapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe zinasema vilio maziko aliouawa Suma JKT, ni habari ambayo inaendelea katika ukurasa wa 4. Lakini pia kuna habari ya kimataifa inayosema Trump hatani apiga marufuku Waislamu kuingia Marekani, atuhumiwa kuleta udini. Na tukimalizia na habari ya michezo ambayo inapatikana katika ukurasa wa gazeti la Nipashe inasema Simba yanyamazishwa. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Nipashe. Gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo tukiliangalia katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema oh my God. Na tukiliangalia pia gazeti la Jambo Leo kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema jaribio la tatu kumtikisa Profesa Muhongo bungeni, atanogesha vuguvugu la mabadiliko baraza la mawaziri. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jambo Leo inasema wakati bunge la Tanzania likitarajiwa kuanza mkoani Dodoma Jumanne ijayo, katikati ya fukuto la kupanguliwa kwa baraza la mawaziri, huenda waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo akajikuta katika shinikizo la tatu la kung'olewa. Shinikizo hilo msingi wake ni wazi unatokana na hatua yake ya kuzuia shirika la umeme TANESCO kupandisha bei ya umeme, kwa kuwa katika majaribio mawili yaliyopita ya kumng'oa yalianzia katika shirika hilo. Hata hivyo, mafanikio ya uongozi wake katika wizara hiyo yanatarajiwa kuibua gumzo katika jaribio hilo la tatu la kumng'oa katika nafasi hiyo, kwa kuwa ndiyo yaliyomlinda katika majaribio mawili yaliyotangulia. Ni habari hii ambayo imeandikwa kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa 4 wa gazeti la Jambo Leo, na habari hii unaweza kuendelea kuisoma kwa undani zaidi. Habari nyingine ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Jambo Leo zinasema sababu 9 zinazovutia michepuko nchini. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari inasema matumaini ya rejea waliofukiwa mgodini, Mama Salma atoa tuzo ya mwanamke bora 2016. Na pia kuna habari inasema JPM wafanya ziara ya kwanza nje ya Afrika Mashariki, pacha anaojutia kujibadili. Lakini pia kuna habari ya michezo inasema Yanga Azam yaua tena Simba. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani zaidi katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Jambo Leo. Gazeti la Mtanzania Afrika Kinifu kwa siku ya leo nalo katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema mkuu wa wilaya apigwa mawe, atimua mbio kuokoa maisha yake, watu 34 wakiwemo diwani wakamatwa. Na habari hii tukiangalia kwa undani zaidi inasema mkuu wa wilaya Chemba Simon Odunga amepigwa mawe na wananchi wa kijiji cha Mlongia, kata ya Jangalo, tarafa ya Mondo mkoani Dodoma baada ya kudaiwa kuwatolea maneno ya kuudhi. Tukio hilo lilitokea baada ya Odunga kwenda kusuluhisha mgogoro wa mpaka wa ardhi uliopo kati ya kata ya Kwadelo na kijiji cha Mlongia uliodumu kwa muda mrefu. Mgogoro huo ulitokea baada ya mwekezaji aliyejulikana kwa jina moja la Msukuma kupewa zaidi ya ekari 600 na wananchi hao waliamua kuhoji kwa kile walichodai kuwa Odunga alishindwa kuutatua na kwamba uamuzi wake aliotaka kutoa ulikuwa na upendeleo kwa kutaka kuwanufaisha watu wa upande wa Kwadelo waliopo wilaya ya Kondoa badala ya wale wa Jangalo kama ramani ya mipaka tangu enzi za ukoloni inavyoonesha. Akizungumza na Mtanzania Jumapili kwa njia ya simu jana kuhusu tukio hilo kwa sharti la kutotajwa jina lake, mkazi mmoja Mlongia alisema Odunga alifika juzi saa 5 asubuhi katika eneo hilo lenye mgogoro. Gazeti Tanzania Daima sauti ya watu kwa siku ya leo limeandika zigo la Kikwete la mtesa Magufuli ni lile la UDA, CHADEMA wamtaka akate mzizi wa fitna. Ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Tanzania Daima. Lakini pia Maalim Seif Sharifu kumtembelea Lema. Ni habari hiyo ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Tanzania Daima. Amwagia maji ya moto wifie kwa kutokuzaa ni habari nyingine hiyo ambayo inaendelea katika ukurasa wa 3. Lakini pia waliofukiwa waanikwa waendelea kutafutwa, JPM anza safari za nje kwa kwenda Ethiopia. Na pia kuna habari ya michezo inayosema kachapwa kachapwa tena. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika kurasa za ndani mwa gazeti hili la Tanzania Daima na unaweza kuendelea kuzisoma kwa undani.
Zaidi. Na tukiingia katika magazeti ya michezo kwa siku ya leo, tuna gazeti la Mwanaspoti pamoja na gazeti la Dimba, ambapo gazeti la Mwanaspoti kwa siku ya leo katika ukurasa wa mbele kuna habari inayosema tantararira kibao. Ni habari hiyo ambayo ni kubwa kwa siku ya leo ambayo inapatikana katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Mwanaspoti. Habari nyingine zinasema Yanga ingia kwa jeuri taifa ya dhibiti mastaa sita, ni habari ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa pili. Lakini pia Msuva mkejeli Shiza Kichuya. Habari ya kimataifa ambayo inapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili inasema Wenger kuinua Arsenal kwa simu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kusoma katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwanaspoti. Katika ukurasa wa nyuma kuna habari inasema kufuru mshahara wa Rooney anawalipa Ozil, Sanchez na Chenchi na baki, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma wa gazeti la Mwanaspoti. Na tukimalizia na gazeti la Dimba kwa siku ya leo, katika ukurasa wa mbele kuna habari inasema Yanga njia nyeupe, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Dimba. Lakini pia Boko atibua mashabiki Simba, atupia bao la mwendo kasi, Azam ikiua Simba 1-0. Habari nyingine zinasema Omoja muita Okwi kikosini, na pia kuna habari inasema Mavugo atuliza mashabiki Simba, Himid Mao afagilia Kamusoko Shua Boy. Habari za kimataifa ambazo zinapatikana katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili linasema Arsenal yapiga mtu 5-0, Chelsea 4-0 FA Cup, Zlatan ajitosa bifu la Messi Mourinho, na pia kuna habari inasema Arsenal yapiga mtu 5-0, Chelsea 4-0 FA Cup. Lakini pia kuna habari inasema Zlatan ajitosa bifu la Messi na Mourinho, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma katika ukurasa wa 7 wa gazeti hili la Dimba. Katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba kuna habari inasema Lupango Wenger afungiwa mechi 4 na faini juu, ni habari hiyo ambayo unaweza kuendelea kuisoma kwa kirefu zaidi katika ukurasa huu wa nyuma. Lakini pia Barcelona yamuumiza kichwa Simeone, Arsenal yabamiza mtu 5-0, Chelsea yapiga 4-0 FA Cup. Ni habari hizo zote kwa siku ya leo ambazo zinapatikana katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Dimba. Gazeti la Dimba kwa siku ya leo ndilo linatufungia uchambuzi wa magazeti kutoka hapa AyoTV na millardayo.com. Lakini endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Millard Ayo kwa kila taarifa itakayotufikia ili uwe wa kwanza, na pia usisahau kutembelea kila mara kurasa zetu za Facebook, Instagram na Twitter pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo ili kila taarifa ikufikie mtu wangu. Jina langu naitwa Alice Tupa.